Karibu mtazamaji wangu, tuangazie yaliyomo katika taarifa zetu za NTV Mashinani. Mradi wa ufugaji wa kuku na hata nguruwe umeimarisha mapato kwa baadhi ya wanawake katika eneo bunge la Matayos katika kaunti ya Busia. Hii ni mbali na kuwapa matumaini ya kusherehekea Krismasi ijayo pasipo na kuwategemea waume zao. Wametoa himizo kwa wanawake wenzao kuiga mfano huo wa kukumbatia ufugaji wanaosema utawasaidia kuchangia vyema katika ukuaji wa uchumi. Robert Malala analikunjua jamvi.
Kama mojawapo ya njia ya kujitegemea na kukabiliana na umaskini, akina mama katika eneo bunge la Matayos mtaa wa Bugengi wamejiingiza katika mradi wa ufugaji wa kuku pamoja na nguruwe.
Hizo miradi zimetuwezesha kuuza na kuweka faida, na hiyo faida inatufanya sisi hatutegemei wazee, tunajilipia SHA, tunalipa watoto school fees kwa shule na pesa zetu kama wana wa mama. So tunajivunia kwa sababu we are able sisi wenyewe kujisimamia. Maisha ilikuwa ngumu, ulikuwa na saa yote unaenda kwa jirani kuomba chumvi, eh? Nikopesheko 100, sijui nikopesheko nini. Saa hii sisi ndio tunakopesha, na sisi saa hii ndio chumvi imejaa kwa nyumba, maana sisi ndio pesa. Tuko na kuku 100 au kuku tukiuza tunaona approximate profit yetu inaweza toka hapo almost 80,000 profit. Tuko na nguruwe 7, au nguruwe tukiwauza tunaweza pata hata profit ya almost 50.
Na kwa hakika ujinga ulitoka. Nilikuwa nimelala class. Wakati niliingia kwa hii group, kuku ndio hizo mimi nimefuga, mayai napata, siendi kwa duka kununua. Mzee akiingia kwa boma, kakuku nimeweka chini. Kapesa kakiingia kwa boma, naenda nawekeza kwa Vision Women Group, table banking iko pale. Sasa wakati kama wa saa hii, kwa hakika wamama tumechanuka.
Hawa mama na washauri ya kwamba mikopo ni mizuri. We bora ukuwe mwaminifu, ulipe mkopo na ujiunge na kikundi yenye inafanya maendeleo na miradi so that pesa izijiweke. Msichukue pesa kuweka kwa manguo, kununua viatu, hapana. Hiyo pesa weka kwa mradi, mradi ilete faida, hiyo faida nunua nayo kakiatu, lipa nayo school fees, weka shopping kwa kabati, friji ijae chakula, mzee akikuja, wewe ndio mwanamke bomba.
Christmas yenyewe sisi hatuna kuhangaika. Kama ni nguo tutanunua, kama ni kiatu tuko na pesa, kama ni chakula iko fua. Kuku ziko, nguruwe wenye atakula nguruwe, hatuna wasiwasi. Mama, toka, toka nje, mjiunge na vikundi. Ukiwa ukiogopa pesa, zoea pesa, shika pesa ikuzoee.
Sikukuwa hata na pesa kwa mfuko, lakini saa hii ninaweza kujilipia mwenyewe mkopo, naweza kujilipia SHA, naweza kulipia watoto wangu school fees.
Kwa sasa wanahimiza viongozi kuweza kuwekeza katika masuala ya kilimo. Robert Malala, NTV Mashinani, katika eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.
Na asante sana Robert Malala kutoka Busia. Mtazamaji, umesikia kina mama hapo. Na kutokana na hilo basi tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii. Je, unadhani akina baba hukwepa majukumu yao pindi tu wake zao wanapowezeshwa?